Ni uchungu ambao Christine Soimo anahisi kufuatia mateso aliyopitia mikononi mwa chifu wa eneo hili.
Zote zote niko na shida, niko serikali.
Uchungu ulioanza pale Nicholas Kibiwott mwenye umri wa miaka 24 alipokerwa na tabia za chifu huyo kumchukua mamake baada ya baba yake kuaga.
Nimefanya nikuja hapa, mamangu ana tabia mbaya sana na huyu chief. Wanafanya vitu ya aibu na ananionyesha kwa hadharani. Sasa mimi nikasema kama mwanaume, nikasema kuliko niue mtu ya mtu, heri niende kwa nyumba nyingine.
Anadaiwa kuwa chifu huyo alimchukua mamake kwa nguvu na kumnyanyasa, jambo ambalo lilimkera na kumlazimu kujitafutia makazi mbadala.
Kama angekuwa safi mzuri, angekuja akaniuliza, mbona ulifanya hivi na hivi? Mbona ulifanya hivi na hivi? Hata atume mzee wa mitaa, mzee wa mitaa wetu anaitwa Ole. Angetuma huyo mzee akuja mpaka hapa, akuja aniulize maneno mingi ya huyu kijana. Ama atume wase wawili wakuja waniulize.
Chifu anayetuhumiwa anasemekana kumchapa mama huyo aliyemchukua kijana huyo na kumpa makazi, akijaribu kumdhulumu mbele ya majirani na watoto wake.
Kuja kwako kila siku, kila siku, kila siku. Siku ingine akakuja akanishika, akanibeba usiku mzima. Kufika mahali askari ya Cheptira tulikuwa pamoja. Haya, kusimama hivi akaniambia tuingie hapa hivi. Kuingia hapo akanishikashika huku. Askari mwingine akauliza yeye, ni nini mbaya na wewe?
Alipigwa akiwa uji, kwani mwanamke akipigwa akilala si anashalala tayari. Adui akikuja, kwani mtu anajua aka uji? Si watoto ndio waliona uji.
Hata yeye mwenyewe anajionea. Hiyo mtu anataka kutuangamiza familia, na hawezi kutuangamiza familia juu mamangu amekataa kulishana na yeye juu ati yeye ni mjane.
Kwa sasa wenyeji wanamtaka chifu huyo achukuliwe hatua kali za kisheria.
And we are now appealing to the DCC upande wa Kesses Sub County na County Commissioner wa Uasin Gishu, angalie what is the problem with this chief. There is more than what meets the eye.
Naibu kamishina wa Kesses Tayari Rwaria ameahidi kuwa chifu huyo atachukuliwa hatua kali.
Anaitwa Samuel Koech ambaye ni assistant chief ya Emkwet sublocation. Nimeshapata delegation ya watu hapa mara tatu wakilalamika kuhusu utendaji kazi wa hii assistant chief, na ofisi yangu imemwandikia show cause letter ajibu. Amejibu moja, lakini kuna ingine atajibu.
Na sub chief alinigonga mbaya sana mpaka nikaenda hospitali ya Banfora.
Ni lalama za wenyeji wakisema kuwa chifu huyo amekuwa akiwanyanyasa haswa wajane, wakisema kuwa iwapo sheria haitachukuliwa wenyewe watajichukulia sheria mikononi. Dan Kanwanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.